Mie si mnajimu na wala siwezi geuka mtu mwenye ndimi za kulaumu, lakini nathubutu kusema kunyenyuana katika maisha kuna unafuu zaidi kuliko ukaidi ambao waghaini wa ushairi husema watu mfano huo hawatofaidi mpaka siku ya Idi. Ili hali yanenwa aanguaye huanguliwa, katu si shauri iwe hivyo, maana ajidhaniaye amesimama aangalia asianguke. Ndiyo maana wakale walinena, adui angukapo mnyanyue, ili akifanikiwa bila shaka akusifie. Nawe usibweteke, kwa juhudi, hamu na ghamu, mafanikio yafikie. Nikukumbushe, himidi huwekwa kibindoni, silaha huhifadhiwa moyoni. Maana kama una uwezo kuona kitu akilini mwako, sina shaka uwezo huo ukichochewa na lililo moyoni, punde daraja utalivuka, utamiliki chako mkononi. Nkung'ate sikio. Daima lililo moyoni huibwa kinywani na hujidhihirisha kwa paji usoni. Hiyo iwe nyenzo kukitafuta cha kupeleka mkono kinywani. Kweli kwa hayo utavikwa nishani. Na yasiwe ya ndimi za walimi kukataa kutabiri mavuno, bali uwe mshindi unayeshinda kwanza, ndiyo mguu unaupeleka vitani, sio unayeshindwa kwa kwenda vitani kuutafuta ushindi. Hapana marefu yasiyo na mwisho, panda shuka si haba, jikaze, ndoto igande mithili ya ruba. Hilo ni langu hitimisho. Vizuri ni kuiomba kesho yenye kicheko kwa Mungu muumba wako, kwani kilio huanza mfiwa, ndipo uambali huingia.